Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu tuendelee kuzungumza leo ya kimichezo, lakini nikukumbushe bwana, PMTV tunaendelea kupasiri ya kwamba nafasi kubwa ya kubashiri tofauti ya kampuni zote za kubashiri na PMBet unaipata ndani ya www.pmbet.co.tz, ambayo sasa hivi una nafasi kubwa ya kujishindia pesa, una nafasi kubwa ya kujishindia gari aina Toyota IST ndani ya www.pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya leli kwako ambao unatumia simu ndogo. Mimi naitwa Kaina, nipo na Ricardo Momo Maalim Zingizi bana hapa. Leo amekuja na staili ya tofauti. Sasa hii unaiendesha? Unaiweza au ushazoea kutembelea?
Mimi jaba yenu hiyo. Mimi kujaba ndo mmeka lote unye meka location.
Bosi wetu Mkenge bwana ana range siku hizi.
Ana range la haula la quwata. Ah, ndiye.
Uko poa lakini.
Namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda hivi.
Alhamdulillah.
Heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia.
Unaisha utayari ushaanza ujue.
Kwa tarehe ngapi leo? Ah, bado msituaishie jamani.
Tarehe 7.
Yaani unataka kuona mwaka unaisha kishengi ya Ramadhani.
Shafunga kifungua pale.
Kisha mara nyingi ikishaga Ramadhani tu. Yaani sabia mwaka umeisha. Kwa sababu kutoka Ramadhani iliyoisha mpaka inakuja mpya inakuwa si mbali. Unakumbuka mwaka jana tulifunga, tulifunga juzi tu. Wa nne mwanzoni, watatu nafikiri ama wanne, watatu tulifunga katikati.
Mwishoni.
Kutoka Ramadhani ya mwaka jana mpaka ya sasa hivi. Yaani ukiangalia kuna umbali gani ambao hamna umbali mkubwa.
Kwetu sisi tunaofunga sana.
Kama kitu cha miezi miwili au miezi mitatu. Lakini tumebaki siku 52, siku 53 kuingia Ramadhani. Tupo Rajabu sasa hivi.
Umejiandaa? Umejiandaa?
Mimi mara nyingi kanzu ya Ijumaa naiandaa Alhamisi.
Uko tayari maandalizi? Uko safi hapo.
Mimi mara nyingi, mimi siku nyingi, yani mimi wa nikiingia Ramadhani si mgeni wa kufunga. Tumbo langu lishazoea.
Ushazoea kana cha.
Yaani mimi mpaka niingia Ramadhani tumbo langu lishazoea.
Kuna tofauti ya tumbo kuzoea na kuna kufunga. Ni suna.
Rajabu kuna sunna ya Rajabu, kama mwenye kuweza akafunga mwezi mzima wa Rajabu naruhusiwa. Kuna funga Shabani, unaweza kufunga mwezi mzima naruhusiwa. Pia kuna Ramadhani. Sababu Rajabu mwezi wa Mwenyezi Mungu, Shabani mwezi wa Mtume, Ramadhani mwezi wetu sisi. Sasa hebu jifikirie mtu Mungu anakuambia mwezi wangu mimi Rajabu, afu ukajishobosha. Yaani ukajishobosha kwa Mungu, bana mimi na mimi nafunga katika mwezi wako.
Mimi nafunga. Waliomo na mimi ni
Alafu Shabani mwezi wa mtume wake.
kajipiga sifa.
Ukajishobosha bwana nafunga kwa mtume wako. Afu Ramadhani mwezi wetu sisi. Pia ukajishobosha bwana nafunga kwa ajili yangu.
Ajili yako.
Uona kwa mtu namna gani?
Haya bwana, darasa hili.
Tunachokiomba hapo.
Hili darasa.
Unachokiomba, unajua watu wengi hawajui shida zao watakiwa zimalize hapa. Una shida yote ya maisha ya nini? Basi fanya hivi vitu. Fanya mambo ya Mungu, Mungu afanye mambo yako.
Haya bwana Ricardo, tukirudi kwenye soka tumeona ilikuwa ni wiki ya namna yake, wiki iliyokuwa busy sana. Michuano ya kimataifa ilitawala, Simba alikuwepo kule ugenini, Young Africa alikuwepo hapa nyumbani. Kwanza ni kitu ambacho ulitegemea kutokea hivi ama kabla ya michezo hii miwili kuna mtazamo mwingine ambao uliupata?
Yaani haikuwa surprise kwa miaka hivi karibuni. Si mambo ya ajabu kwa timu zetu za Tanzania kufanya vizuri katika mashindano ya Afrika. Labda ajabu tukiona kombe linakuja hapo. Na si ajabu pia kwa sababu kitu cha ajabu kwamba hujawahi kukifanya. Yaani una tabia ya kufanya hicho kitu. Mfano hai, leo hii Simba akiwa bingwa labda wa shirikisho, si ajabu.
Ndio. Akiwa bingwa kwa upande wake.
Kwa sababu kabla ya kuwa bingwa atakiwa uwe mshindani. Shamba mzuri? Yaani kabla ya kuwa bingwa atakiwa uwe mshindani. Kwa sababu ukishakuwa mshindani maana yake utashindana na wale mabingwa. Ukiweza kucompete na wale mabingwa ni rahisi naye kuwa bingwa. Sasa ukiangalia Simba katika kuanzia 2018 mpaka 2024 hii amekuwa mshindani mzuri kwenye Champions League, mshindani mzuri kwenye shirikisho. Kadhalika pia na Yanga anayetoka amekuja, japokuwa Yanga ni muda mrefu, lakini toka alipokuja GSM tumeona kwenye shirikisho nini kafanya. Kaonyesha ushindani mpaka kafika mpaka finali. Na mwaka jana ameishia robo finali. Tumeona, unajua kuna wakati kuna kufungwa na kutolewa, kuna kutolewa. Yaani katolewa tu na Mamelodi Sundowns. Unajua kuna ile kutolewa, alafu kuna kufungwa na kwamba wewe, yani wewe umetolewa kwa kudhalilishwa.
Kanuni yani.
Yaani Yanga katolewa tu. Kunaona kama namna gani tumeweza kuwa washindani katika haya mashindano.
Kwa hiyo ukishakuwa na level ya kuwa mshindani ni rahisi sana kuwa bingwa. Sasa mtu mwenye level ya ushindani si ajabu pia ukiona akishinda kama vile Yanga alivyoshinda.
Ndio.
Kwa si jambo la ajabu sababu wewe ni mshindani.
Yes.
Kwa maana ushindani ni mtu ambaye unaweza kushindana na mabingwa na ukapata kitu. Aidha hiyo pointi moja ama pointi tatu. Kwa hiyo sikushangazwa kwa Yanga kupata pointi tatu kwa sababu cha kwanza wao dhidi ya Mazembe si mara kwanza, wamecheza michezo takriban 6 nafika.
Ndio.
Katika sita hiyo mara kwanza kukutana na shirikisho kwenye group stage 2016 sikosei. Yanga alifungwa michezo yote miwili, alifungwa 1-0 Dar es Salaam, akafungwa kwa Kongo 3-1. Lakini baada ya miaka kadhaa ikapita mbele wakutana tena kwenye shirikisho hilo hilo group stage, Yanga akalipiza 1-0, yani 1-0 kule ugenini, 3-1 hapo kwa Mkapa kashinda Yanga. Baada ya miaka miwili sikosei, group stage Champions League sare umeona kule Kongo, ambayo haikuwa sare ya kubahatisha, umeona kabisa Yanga jinsi alivyo maintain mchezo. Mazembe alikuwa unaona kabisa kwamba unajua kuna wakati timu inaweza ikawa mbovu ama kuzidiwa. Sasa sisi hatuheshimu timu zetu kwa maana moja. Sisi tunaamini kila anayefungwa ni mbovu. Kwa nini usiamini kuwa kuna kuzidiwa pia?
Okay.
Unajua kuna wakati unafanywa kwa mbovu kutokana na unayokutana naye.
Ni bora zaidi yako.
Yaani utakuwa tu mbovu. Ushamba mzuri. Sasa sisi hata imekuwa ni maneno ya kishabiki mara nyingi tunaingia sana katika sehemu ambazo ni special. Yaani unajua ukishakuwa mwandishi mchambuzi uko para special. Kwa hiyo unatakiwa umuelimishe yule ambaye
Uelewa kidogo.
mwenye uelewa wa kishabiki, kwani umfahamishe. Mimi siamini kwamba kila anayefungwa na Simba ama Yanga anakuwa ni mbovu, bali naamini nao wamezidiwa. Sababu kuna wakati unaweza ukawa bora na ukazidiwa na ukapata matokeo ya kufunga.
Kwa hiyo Yanga kumfunga TP sio kama TP ni mbovu, bali alimzidi.
Hapana. Amezidiwa. Sababu Mazembe tumeona alichana Al Hilal kule ya Sudan. Kafungwa 2-1. Al Hilal ambayo alimfunga Yanga goli ngapi? Yeye kafungwa 2, tena goli lenyewe la salama.
Mbili.
Lakini muona hapa dhidi ya Yanga mapema sana kashafungwa 3. Na mpira umeangalia kwamba Yanga yenyewe ingekuwa kwa makini ilikuwa zaidi ya 3. Maana ni na Mazembe yenyewe ukiangalia kwa hawana hata haya madhara unaona walikuwa hawana. Yaani Yanga umeumiliki mchezo kwa asilimia kubwa sana. Kwa ni kuzidiwa, si kupungua kiwango.
Hapo anasema pia Simba bwana hata anashinda kutokana na wapinzani wake ni dhaifu sana, yeye ni bora zaidi yake.
Dhaifu, labda mimi waniambie Mwarabu gani kashai kufungwa katika Waarabu wa dhaifu?
Okay.
Sisi kila Mwarabu anayekuja hapa mara nyingi watamfungia kwa Mkapa pale. Lakini nao tukubali mpira wetu umekuwa. Zamani ilikuwa hata Waarabu dhaifu pia kwa watatufunga. Utamfunga tu hapa kwa Mkapa, lakini kwa wanaenda kufunga. Lakini hivi tumeweza kuimprove kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka wachezaji. Angalia goli alilofunga ule Ahoua, unaona kabisa kwamba ni goli ambalo limefungwa la uwezo binafsi. Pasi imepigwa, yaani kile cha Malone kabutua tu mbele kwa nani ule Ateba katumia mbavu imesetiwa pale, mwanaume kaingia katia kambani.
Ndio Chemagoma.
Baada ya hapo limelindwa goli. Si ndio? Goli limelindwa. Hii timu anatakiwa kumbuke ndio timu ambayo ilikuja hapa ilifungwa lala salama na Kibu Dennis. Hii timu wanasema ambao ulifungwa lala salama.
Yes.
Kuna wakati unaweza sio mbovu. Kuna wakati ikandwa hivyo, yani kwamba yani wanasema kuna kazi unakuta labda mashindano yamekukataa. Hii timu ndio ile imefunga timu zingine mpaka kuingia group stage. Lakini kwenye group stage hawakuwa na matokeo mazuri. Unajua ukipoteza pointi 9 katika michezo mitatu, manake usake pointi 9.
Mitatu, yeah.
Katika 9 hizo ushapoteza 1, 3 nyumbani kwako. Kwa hiyo usake 6 ugenini ni kitu kigumu. Sita zenyewe kuna mtu wa kufunga kwako ndio ukachukua 3 kwake. Kuna mwingine au ya kwako tena uchukue tena 3. Kwa hiyo ni jambo gumu. Afu pia unaangalia katika hizo 9 nikichukua hawa ambao wanacheza nao wana pointi ngapi ngapi? Mshamba mzuri. Mtu ana 6, mtu ana 6, mtu wewe mpaka uvune 9. Maana hawa unaona mshamba mzuri. Kuna wakati tunakuta kama mashindano hayapo katika upande wetu. Kwa hiyo unacheza sio ile hali tena ya kimashindano kwamba kukamilisha tu ratiba.
Ratiba.
Lakini haimaanishi pia kama ukikamilisha ratiba ndio utakuwa ndo mbovu, hapana. Ila mimi siamini kwenye timu kwa mbovu, bali naamini timu kuzidiwa. Kwa hiyo kuzidiwa tuzidiwe sisi tu.
Wow.
Kwa hiyo akifungwa Yanga ndio tuchambue kwamba Yanga imezidiwa hapa na Al Ahly.
Mbovu.
Akifungwa Simba, mfano kama juzi Simba angefungwa na Waarabu, Tungesema kwamba Simba walizidiwa viungo, Simba walizidiwa kwenye mbinu hizi, si ndio?
Nasema.
Wakishinda Simba, Waarabu wabovu. Wakishinda Yanga, TP Mazembe.
Watanzania ndio maneno yao.
Sasa Tutofautisha maneno ya kishabiki na maneno ya unajua kuna nimesema tena kuna pahala ukishakuwepo wewe hapo ulipo ni pahala ambapo sensitive sana. Unatakiwa wewe uaminishe watu kitu ambacho wao wakiamini, ila kwa fact, sio kwa kumpotosha mtu.
Sio wapotoshe.
Yaani leo hii siwezi mimi nikachukua maneno ya maskani nikaleta kwenye media eti niseme kwamba Mazembe alikuwa amedrop kiwango. Hapana, usiamini kudrop kiwango kwa sababu wamevuka wale ambao kufika group stage, wamewafunga watu.
Unazungumzia bingwa mara 5 Tanzania.
Alafu kwa nini usiamini kwenye mbinu? Unajua kuna game plan na kuna season plan. Kwa nini usiamini kwamba ubora wa Yanga ndio umewapa matokeo kwa goli 3 au ubora wa Simba ndio umewapa matokeo ya ugenini?
Wenye mazoezi.
Kwa nini tunaamini mpinzani kwa nini? Kwa system zetu maana yake sisi ni timu tu ambazo kwamba zimekaa kwa ajili ya kufungwa tu, sio kushinda. Kwa kushinda ni ajabu maana yake. Yes, ndio hivyo maana yake. Kwa hiyo tuondoe hayo maneno. Tumeimprove sana. Tumekuwa sana kimpira kwa sababu angata national team sasa hivi kuna mataifa matatu ambayo yameingiza timu zake za taifa kwenye mashindano yote kuanzia sio under 17 mpaka sio mashuleni huko. Ni Morocco, Senegal na Tanzania. Yaani ndio sio AFCON under 17 tumo, sio AFCON under 20 tupo, AFCON sio Chane tupo, sio AFCON nini tupo, kuna mashindano sio ya nini ya masekondari ya tupo, wanawake tupo, kote tupo. Ni Tanzania, Morocco na Senegal.
Ricardo, wewe unavyoangazia Simba, unaionaje? Ni tuseme Simba ambayo imekuwa bora zaidi au tuseme Simba ambayo inarudi kwenye fomu yake ambao wao walikuwa wanaizungumzia?
Yani kile walichokidhamiria kukifanya kinafanya kazi, wanasema. Yani kama ilikuwa lengo wanatengeneza timu, si ndio? Kwa hiyo na timu yao imeonyesha dalili inaweza kuwa timu nzuri. Shamba nzuri. Sasa nao kinachotakikana ni kufanya masahisho, sio tena yani ni kuboresha, sio tena kubomoa. Shamba nzuri.
Kama walivyofanya mwanzo.
Yani nao sasa hivi atakiwa atoke mtu aingie mtu. Yani sasa hivi yani unajua unapokuwa unaanza unakuwa hujui tena yani unakuwa nani nani. Kwa mpaka sasa hivi Simba ukiangalia unaona kabisa tayari timu yenyewe kabisa inajitengeneza, inakuonyesha madhaifu ni wapi na wapi. Hiyo tofauti na mwanzo, Simba ilikuwa kama ni timu nzima unaona ni mbovu. Lakini sasa hivi sio timu nzima ni mbovu. Unaona sehemu, yani unaona madhaifu sehemu gani na sehemu gani na sehemu gani. Kwa hiyo wanachotakiwa sasa viongozi wa jukumu lao tayari yale malengo ya kujenga timu yao, timu tayari ule msingi ule wa timu tayari ushafanya, ushakubali. Yaani umeonyesha dalili njema. Unajua ogopa unajenga timu, afu pia ndani ya kujenga timu unaona dalili ya mafanikio. Maki kwenye NBC Premier League unaongoza. Kwenye shirikisho upo nafasi ya pili na una nafasi kubwa ya kuingia robo finali, ndio kuingia robo finali. Kwa maana yake kwamba dhamira yenu ile ya kujenga kitu yani ipo, imekuwa ni dhamira nzuri, yani imekuja na neema ndani yake. Yani kwamba hamkuwa mbali na, yani nasema hamkuwa mbali na mlichokipoteza. Yani hamkuwa mbali na mlichokipoteza. Mlikuwa na timu bora ikashuka. Mkavunja timu bora iliyoshuka ili mjenge timu mpya. Kwa bahati nzuri timu mpya mliokuwa nayo imekuja kama katika 100% ya ubora mliokuwa nao nyuma, wapo mpaka 40% ama 50. Kwa hiyo imebaki 50. Sasa hiyo 50 haihitaji nguvu, inahitaji akili na maarifa.
Okay.
Ili ubora sasa mlioanza nao uweze kubaki na kuwa bora zaidi. Hapo inahitaji nguvu, inahitaji akili na maarifa. Kwa akili na maarifa ni vipi? Sasa ndio sasa hivi inatakiwa sio tena kusajili kwa kubahatisha. Sio nzuri. Sasa hivi tena haitakiwi tena kwamba eti Simba inamtaka mtu tukamwangalia YouTube, haitakiwi.
Vile.
Sasa hivi inatakiwa kwamba aje mtu ambaye mna uhakika naye. Ndio maana ya kuimarisha timu yenu. Kwamba sasa hivi nataka tusikione kwamba jamani kuna winga huyo. Simba alicheza dhidi ya Waarabu, alifanya fulani, yule winga yeye ndio aje azibe nafasi. Kuna kiungo huyo. Yaani sasa hivi mnataka mnakwenda mule. Sio nzuri.
Watu wenye uzoefu.
Na sio tena mfanye tena ile dirisha kubwa huu 10, hapana. Yaani unaangalia sehemu pahala muhimu pa kufanya. Toa kitu, weka kitu. Sio lazima kutoa watu wote ili upate hiyo matokeo.
Wakifanya hivyo basi hawako mbali na mafanikio ambao waliwapoteza.
Ndio.
Lakini kwa sababu wanatakiwa wafahamu kilichowafikisha mpaka kushuka ubora wao ni kile ambacho wanachokifanya cha kila msimu kuongeza wachezaji wapya 10 mpaka 15, 8, 10 mpaka 15. Watakiwa waache hiyo. Waje sasa hivi timu yao ilipofikia hapa haitaki kuvunjwa tena hii timu. Inatakiwa iongezewe. Kwa watakiwa
Unahisi inatosha? Inatosha kwenda nayo?
yaani maana yake uko vipi? Yaani maana yake uko vipi? Ninaposema haitaki kuvunjwa, inatakiwa iongezewe maana gani? Tazama panapovuja ni wapi, toa weka mtu mwingine.
Okay.
Shauri. Kuna ile mnaacha tu 10 mnaingiza tena 10, haiko hivyo.
Sawa. Mwanzo ulisema kwamba una msaada na Prince Mpumelelo Dube na tumemwona ameanza kurudi katika fomu zake. Vipi, ulimsaidia wewe au ilikuwaje?
Sasa mara nyingi bana, wanasema mambo kama yale ukiyafanya sio tena hiyo kama promotion.
Usitangaze.
Eti kwamba mmeona mimi nilichokiona kwake nilisikitishwa kwa sababu naujua uwezo wa Prince Dube toka alipokuwa Azam, najua uwezo wake, namna anavyocheza mpira, achana kufunga, jinsi anavyocheza mpira, kasi yake, IQ yake ya mpira, nguvu yake. Dube ni mtu ambaye akibaki na beki mmoja ni jambo ambalo ni la kawaida kwake kumaliza na kufunga goli.
Ndio.
Dube anafunga magoli aina yote anajua yeye. Ni striker ambaye alikuwa anamuona anajua kutumia nafasi. Unajua ukiangalia ile ndani yake ya utumiaji nafasi katika 100% basi Dube na 80% anatumia nafasi, 20 tu ndio imebaki anaweza akakosa.
Anapoteza.
Lakini 80 anaweza kutumia nafasi, 20 tu.
Lakini aliumba.
Lakini ilifika pindi ilikuwa kwenye 100 Dube ana 80% ya kupoteza nafasi, 20 tu ndio anaweza akatumia nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni msiba huo. Sio bwana, ukiangalia hata ile nini ile fitness yake unaona kabisa Dube haipo, ile hali yake uwanjani unaona kabisa kama huyu mtu bwana kama yuko sawa.
Hayupo sawa.
Ile mimi ndio ilinisikitisha, maana kabisa kwamba huyu sio kama akashindwa kucheza mpira, bali yapo mambo ambayo sometimes unajua
Uligundua.
binadamu sometimes sio kila ambaye unaachana naye anaweza ukaondoka kwa wema, si ndio? Hata kwenye mapenzi ipo Naweza mkaachana na mapenzi, raha ya kuachana kila mtu amuone mwenzie anayumba ili amkumbuke, si ndio?
Okay.
Kwamba yale bwana kwamba ule mimi mpaka mimi tu mimi sijua zile iko hivyo.
Usiwe anafanikiwa.
Wachache sana ambao watakubaliana na hali kwamba bana hii haikuwa riziki, bana kila la kheri, Mungu akufanikishe. Wachache sana, lakini wengi wanatamani kuona kama mwenza wake anakuwa na hali mbaya.
Sio mbaya kwa kuharibia huko ulipo.
Chama nzuri. Sasa kwa hiyo hivyo pia kuna upinzani unapokuja. Unajua Dube ni mchezaji ambaye alikuja promotion kubwa, na Dube hajasajiliwa tayari kishakuwa na namba pale Yanga, mpaka anatambulisha tayari kishakuwa na namba. Hujaogopa hicho kitu
Uhitaji wake ulionekana mkubwa sana.
kubwa, yani mtu unaanza kupata nafasi kabla ya kunaniliu ya kutambulishwa, ushapata nafasi. Kwa hiyo pia kuna wenzio pia unakutana nao ambao nao wanataka nafasi, wengine nafasi zao zimekuwa na wakati mgumu, mwingine kabisa kabisa kama huyu akija huyu hapa, mimi hapa ninakuwa na wakati mgumu.
Wanaitaka hiyo nafasi.
Kwa hiyo muda mwingine sio mpaka mtu akakuroga, jua Lakini sio mpaka mtu akatie ubani. Hakuna uchawi mkubwa kama wanasema kama hasad. Ndio wanasema al-ainu haqq, al-ainu haqq, yani kijicho ni haki, yani kijicho kile mtu akikitazama, yani mtu akikutazama tu hivi kwa jicho la husda, I say ni hata kama nguo mpya inaweza kachanika.
Tayari.
Yani husda ina nguvu kuliko hata naniliu.
Kwa Dube ilikuwa na vita kubwa na wewe ulikuwa unaiona.
Yani ilifika kwa kuna wakati jua inaweza umeenda sehemu umekwenda tu kinaniliu kitoto. Unaona bana?
Ulimfuata lakini.
Umeenda kitoto. Yapo mawasiliano alhamdulillah, nashukuru Mungu, mawasiliano yapo yalipatikana. Jua na wakati mwingine siwezi mpaka mtu usome dua. Ile tu mtu kumfahamisha tu. Unajua ulivyo uchawi.
Kama hamna
Uchawi nini maana uchawi? Kutokujua kama wewe umefanya kitu fulani. Huo ndio maana uchawi. Ndio maana mchawi anapenda yani akiruka asionekane. Sio akionekana tu mchawi hiyo shughuli imefanyaje?
kazi ya
Imeisha. Ukishajua kwamba umndani kuna mchawi ananiingilia, shughuli imeisha. Isha vizuri. Kwa hata ilivyo ukishajua tu kama mimi nimefanyiwa kitu fulani, ukajua tu, hapo ndo mwisho wa uchawi.
basi. Na hivyo ndo kilichomoko.
Nikupe historia moja hivi kidogo afu tarudi. Hii stand YouTube ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alifanyia mambo kama ya kishirikina. Alikuwa hajui alichokafanyiwa, kafanywa na nani Wala kikoje, alikuwa hajui. Lakini siku aliyejua akamwambia mke wake Bi Aisha kwamba nishapona tayari.
Siku aliyegundua
Aliyejua kwamba kumbe mimi sababu kuna ugonjwa, alipewa mtihani ambao wa kujisahau. Yaani anahisi kafanya jambo kumbe hajafanya. Anahisi kama kaswali kumbe hajaswali. Yaani anahisi kama kafanya kitu kumbe
hajafanya
watu walimpiga huyo, huyo mjumbe wa Mungu watu walimpiga huko. Huyo mjumbe wa Mungu watu kapigwa huko.
naliroga
Hakupigwa ili kwamba kama Mungu alishinda kumlinda, lengo tufundishwe kwamba hata uwe nani, watu wana uwezo wa kudili na wewe.
na wewe
Sema mzuri? Lakini siku alikuja kujua, sababu aliambiwa na Jibril na Mikail, walimjia wakamwambia, bwana wewe umerogwa na mtu fulani, kakufanyia uchawi fulani, ameweka sehemu fulani. Alichukua nywele zake aliziweka chini ya kisima, yaani iko chuma kimechukua nywele kimeenda chini ya kisima ambapo hakuna maji huko, ndio kimehifadhi zile nywele za Mtume na jiwe mbaya. Ataenda nani chini ya kisima huko? Lakini watu walivyompenda Mtume wakadaivu, wakaenda wakautoa uchawi. Mtume akapona na akapewa kinga. Bwana, ukidili na hizi kinga hautakupata uchawi wote. Kulullahu nas na falaq.
Basi
Basi. Kwa maana yake kwamba ukishafahamu tu kile kitu kama mimi kumbe mimi siko sawa, mimi na jambo, basi na ukayakinika popote utapokwenda pale, mtu akikufutilia Fatiha tu mambo yanakuwa mepesi. Na ndio maana saa nyingine alivyoyakinika vile akona ngoja nene zangu na niliu kwa padri, akapiga masoro kule.
nikapigiwe kwanza
Unajua nyoyo inatakiwa, yani nyoyo ilivyo nyoyo inatakiwa endelee hofu tu, yani ijue na endelee hofu tu.
iwe huru
Yani mfano hivyo unachokimini yeye inayoponesha ni malaria ni Panadol.
imani.
Umeona? Ile akili tu kwamba nikiweza headache nafanyaje? Napona kichwa. Lakini kama una headache unaona ya mimi hapa siponi. Kwa hiyo akili tu kwamba nao nimesomewa dua.
Sawa bwana Ricardo, lakini watu wengi sana namna ambavyo Yanga tunaitazama, kilichobaki mbeleni kwa Yanga, matumaini yao ni kufika mbali zaidi na michuano ya klabu bingwa. Kwako ambavyo vile wameanza, kwako ambavyo vile wameamka, unawaona wakifika huko?
Na kwa sababu tayari yani Yanga katika yale matokeo matatu washayafanya yote. Na kwa bahati mbaya walianza vibaya katika nyakati ambayo hazikuwa muhimu, na umeanza vizuri katika nyakati ambazo ni muhimu. Sio unaelewa vizuri? Raundi ya mwanzo mara nyingi huaga labda mtu ashinde mchezo wote ikakupeleka. Kupoteza mwanzo mara nyingi hakuwagi kubaya, inategemea umepoteza vipi. Kwa Yanga naifananisha na mfano wa Liverpool mwaka 2008. Alifunga mechi ya kwanza, akafungwa mechi ya pili. Liverpool akaja akadraw na Marseille mchezo wa mwisho. Baada ya kupindua sasa hapo na Marseille huyo, akapiga Marseille, akapiga kila aliyofuata hapo, Liverpool akachukua pointi 10 na kwenda moja kwa moja robo finali na kufika kama bora, kufika robo bora akacheza mpaka na finali. Ushafahamu vizuri? Yes. Maana gani? Maana yake kwamba alivyoanza na alivyomaliza ni tofauti. Unaweza ukaanza vizuri na ukamaliza vibaya. Mfano kama Al Hilal hivi. Ushangae alivyoanza raundi ya kwanza, ushangae akakutana na majanga tu. Akachana na Yanga kapigwa na Mazembe sare.
Ana pointi 10 bwana.
Akashavuka tayari, lakini ushangae ukamwisho wake sio mzuri tena. Sio mzuri. Sasa advantage ya Yanga kwamba kaanza kwa kufungwa, kafungwa, sare, kashinda. Imebaki michezo hiyo miwili.
Miwili.
Kwa hapo kinachotakikana si tena maneno wala nini, ni uwajibikaji kwa kila mtu, kuanzia benchi la ufundi, wachezaji mpaka viongozi, kuhakikisha kwamba wanavuna alama 6. Yaani Yanga stori yao haihitaji chochote zaidi ya alama 3.
Unaona inawezekana hiyo?
Why not? Inawezekana kwenye mpira. Sio kwamba hizo zilivyoanza, yani ukiangalia na yao ya ukuaji, imekuwa kwamba fungwa, mfungwa, draw, ushindi. Kwa wamekwenda hivi. Wameanza huko wamekwenda hivi. Kwa hiyo sasa hii kasi yao hii kasi yao walioanza nao kwenye raundi ya pili dhidi ya Mazembe iishie mpaka na MC Alger. MC Alger iishie kuchukua alama 6, yani wakachukua 3 kwa Al Hilal. Na kwa nini shindikane ikiwa Al Hilal kachukua tatu kwako wewe?
Kwenda nyumbani.
Kwako wewe.
Nyumbani kwako.
Kwa nini ushinde kumlipiza kuchukua kwake yeye? Maana jambo linawezekana kwenye football. Ikiwa MC Alger kachukua 3 kwake yeye, kwa nini ushinde kuchukua 3 kwako wewe?
Inawezekana. Kwa hiyo ni story ambayo haihitaji maneno yote zaidi ya ushindi. Inahitaji hatukuwa na bahati. Inahitaji ni bahati. Yaani neno hatukuwa na bahati halihitaji hicho kitu. Ushindi pekee ndio unafanya Yanga wawe safe. Lakini sare na kufungwa Yanga maana shughuli yao imeishia. Tena mechi ambayo kuitazamia sana Yanga inatakiwa ni waende nao kwa jicho kubwa ni dhidi ya nanilie Al Hilal. Ni mechi ambayo haihitaji story yote zaidi ya ushindi. Labda ndio bahati mbaya amefeli sare. Maana sasa sare hapo tena hesabu vidole tena huko. Kwa sababu sare atakuwa wana 5. Akishinda huyo MC Alger atakuwa na 8. Kwa maana yake sasa mechi ya mwisho Yanga anatakiwa ayafanye kama alivyofanya na Belouizdad. Maana yeye unajua Yanga alivuka hiyo kwa sababu ya nini? Head to head ile. Sio nzuri. Kwa ndo mechi maana kama akidraw na Al Hilal Yanga atakiwa mechi ya mwisho akija hapa angalia yeye alifungwa ngapi kwa 2-2 alifungwa na MC Alger. Kwa hapa ya mvue 3 na kuendelea. Bila labu kupata goli. Yani kama 4 4-1, hadi kama 4 basi, kama 4 basi, kama anapata moja basi 4-1, isiyo 3-1 na kuendelea. Ndio waweze kufanyaje kuvuka. Kwa hiyo Yanga ndio kwa Al Hilal wasiruhusu kufungwa. Matokeo mabaya basi sare ama ushindi. Au wasiwe na mashaka sana ya kuhesabiana sio head to head. Yanga anatakiwa ushindi kwa Al Hilal. Ili mechi ya mwisho ushindi wa aina yote wewe uweze kufanyaje kuvusha kwenda robo finali.
Sawa, Ricardo, mimi nikushukuru bwana, ila na neno la ufupi sana. Jibu lake ni fupi. Kwako wewe msimu huu ulioanza dirisha kubwa mpaka sasa hivi, ni yupi mchezaji ambaye ni usajili wako bora zaidi kwa kutokea Simba na Yanga?
Simba na Yanga? Bado mimi sijaanilio. Bado sijaona.
Wote waliosajiliwa wapya?
Yanga si wale wale tu, Yanga nane pia anaingia.
Kuna golikipa Komini
Yupi?
Yanga kwa upande wa Yanga. Kwa upande wa Simba kuna Elie Mpanzu, kuna Jean Charles Ahoua.
Bado hajaonyesha maajabu.
Hakuna usajili bora mpaka sasa hivi.
Bado hajaonyesha maajabu. And atakayesema kwamba yule jamaa fly, bado. Kwa sababu kama uchazi hawa ana namba tu nzuri, lakini ukimwangalia hivi yani ukimwangalia hivi havutii. Maana yake ukioni, lakini ukija kwa namba zina namba tu nzuri.
Kwanza anasema ana dalili za upakome bwana.
Sio mbaya, ni mchezaji. Mimi binafsi sijakaa kumtazama jicho binafsi. Lakini kwa jinsi ninavyosikia maneno ya watu si mchezaji mbaya. Si mchezaji mbaya. Lakini sasa anaweza, unajua kuna kitu kuna kuweza na kuwa vitu tofauti. Sio nzuri. Kwa anaweza kuja kuwa mchezaji hatari, anaweza kuja kuwa. Sasa ukimcompare na mchezaji ambaye kisha kuwa hatari, hii inakuwa ni kukosa akili ya mpira.
Okay.
Na sisi hii ndio tunakasumba hiyo yani. Tuna tabia ya kufananisha vitu ambavyo yani vishafanyika na tumeviona na kitu ambacho kinachoanza kufanyika.
Ambacho kijaonekana.
Mfano kama kuna msimu uliopita hapa tulifanishaga Chama na Pacome. Chama ambaye kishaka miaka 6 sio hapa nchi hii. Kashafanya mambo kibao makubwa. Ikawa bato kubwa na watu tumelivaa hilo bato. Tuna mwisho siku haya. Sasa hivi nimeona kuna mtu mada imetokea simu Mpanzu amfanisha na nani?
Na Pacome.
Sasa tena hii si kutakia nini?
Jean Charles Ahoua na Azizi.
Yes, kutakia nini tu, kutakia dhambi mpira bwana.
Haya bwana, huyo ni Ricardo Momo.
Hiyo kuvunjia heshima mpira tu bwana.
Wao wanakosea.
Anakosa bado, wanatakiwa tuoneshe. Unajua kwa vipi? Hao wenzao walituonesha.
Ndio maana wakaaminika.
Yani unajua mpira sio kama nguo ukafananisha tu kwa uzuri. Mpira sio nguo. Nguo unaweza ukafanya nguo yako na yangu nzuri, sababu ya rangi naangalia.
Ndio nzuri.
Mpira jambo ambalo la mchezo wa wazi. Inatakiwa mtu yani performance ndio iamue. Mimi mfano kama mfano mwaka huu ukisema tuangalie mpaka sasa hivi MVP wa NBC Premier League mpaka sasa hivi mimi nampa nani leo? Faisal.
MVP mpaka sasa hivi duru ya kwanza.
Faisal kwa sababu ameendeleza pale alipoishia msimu uliopita. Unaona kwanza performance yake.
Azizi anakaa pembeni.
Azizi hakuwa na performance bora msimu huu.
Pacome Zouzoua.
Yaani Pacome hizi mechi tano unaziona hizi mechi tano za mwisho za Yanga hizi ndio Pacome amerudi kwenye fomu yake.
Za mwisho. Tofauti na alivyoanza.
Lakini yani ndio nimeona yani performance yake imekuwa current game baada ya game. Unajua mechi za nyuma Pacome kuna mechi anakupa, kuna mechi unaona hayupo. Kuna mechi anakuja, kuna mechi unaona, lakini hii hapa ndio nimeona performance ya Pacome mechi tano mfululizo yani iko vile vile. Yani toka je mwalimu mpya. Na achana na mechi ya kwanza na Hilal, achana nayo.
Achana na mechi ya kule na Judges, achana nazo zile. Hakuwa na performance bora.
Mashujaa.
Baada ya kucheza mechi za NBC sasa zile ndio pale nimeanza kuona yani performance ya Pacome ya game baada ya game, yani kwamba kila game unaona perform, yani perform vile vile tofauti na mechi za nyuma. Lakini Faisal ameendeleza pale alipoishia msimu uliopita, kuanzia namba ukiangalia mpaka pia performance yake ya uwanjani. Lakini wengine hawa wote sio kama sio Uchazi au wenyewe Jean Charles Allah wenyewe mashabiki wenyewe wa Simba wenyewe tu.
Sawa bwana. Hawakubali.
Sio kama mkubali, yani unajua kuna kukubali na kuto kukuelewa. Kumkubali wanamkubali, ila kumuelewa yani hamuelewi yani. Unajua kuna mtu hujui mzungumzie vipi. Unajua mfano kama Chama alikuwa ukimzungumzia unaanzaje? Yule mtu bwana. Yule mtu ana akili.
Bwana Ricardo, inatosha.
Nisikize, yule mtu anafanya ana akili. Chazi unamzungumziaje?
Anafunga, ana assist.
Eh? Amazani.
Wala tunamaliza hivyo na Ricardo Momo, tumezungumza mengi zaidi hapa, lakini endelea kubaki ndani ya PMTV kwa taarifa zote ambazo sisi tunakusogezea kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi utakuwa kwanza kabisa kujipatia yale yote ambayo sisi tunayasogeza kila muda, kila wakati. Shukrani sana Amani Ndimbo nyuma ya kamera, utampata hivyo pia kupitia kurasa yake ya Instagram.